Kuanzia leo usiache adhkaru sabah wal masa, zile nyuradi zile za usiku na mchana, very important, ambazo Mtume hakuacha, alikuwa anafanya kila wakati na ametufundisha sisi. Ukiamka, asbahna wa asbaha almulku lillah walhamdulillahi rabbil alamin allahumma ij'al khaira hadha sabah allahumma ij'al li khaira hadha sabah wa khaira ma fihi allahumma inni as'aluka khaira hadha sabah wa khaira ma fihi, au allahumma inni as'aluka khaira hadha al-yawm wa khaira ma fihi wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma fihi allahumma ma asbaha bi min ni'ma wa bi ahadin min khalqik faminka anta faminka wahdaka la sharika lak falaka alhamdu wa laka shukr. Nasema mtu akisoma hii dua hii ya mwisho siku ile, Mtume anasema faqad adda shukrahu dhalika alyawm, ameshatekeleza kumshukuru kwake, kuishukuria neema kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa siku ile. Anasema katika hadithi nyingine, man qala raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyan kana haqqan ala Allahi an yurdiyahu yawm alqiyama. Mwenye kusema maneno haya, nimeridhika kwa Mola wangu kwa ndo Rabb na mtume wangu kwa ndo nabii kwa sallallahu alaihi wasallam, imekuwa haki kwa Allah kumridhisha mtu huyu siku ya Kiyama. Allah atakuridhisha. Sema raditu billahi rabban wa bilislami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyan, na wewe atakuridhisha Allah siku ya Kiyama. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna dua nyingi za asubuhi, Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaika an-nushur, ikiwa jioni wa ilaika al-masir. Asbahna wa asbaha al-mulku lillah walhamdulillahi rabbil alamin. Unamuomba Mwenyezi Mungu akubarikie usiku ule. Abu Darda, sahaba wa Mtume, siku moja anapita katika barabara, akakutana na bwana akampa habari mbaya, akamwambia Abu Darda, laqad ihtaraqa baituk, Abu Darda, nyumba yako imeungua moto. Abu Darda akasema mahtaraq, haikuungua moto nyumba yangu. Qala bala ihtaraqa baituk, tunakupa habari nyumba yako imeungua. Qala la kalla lam yahtariq bait, haiwezi kuungua nyumba yangu. Akamwambia kwa nini unasema maneno haya? Anasema ma kana Allahu liyaf'alahu, ma kana Allahu liyaf'alahu, yani haiunguzi Mwenyezi Mungu nyumba yangu, hatoiunguza nyumba yangu Mwenyezi Mungu. Sema le limadha? Sema likalimatin sami'tuha min rasulillah qultuha, kwa maneno niliyasikia kutoka kwa Mtume na mimi nimeyasema nilipotoka nyumbani kwangu. Kuna maneno anasema nimeyasema nilipotoka nyumbani kwangu, nimeiweka katika hifdhi ya Allah nyumba yangu, watoto wangu, nafsi yangu, hali yangu. Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant, ya Rabbi, wewe ni Mola wangu, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Wahdaka la sharika lak, laka alhamdu wa laka shukru ala dhalik. Subhanallah bihamdi, subhanallah alazim, subhanallah alhamdulillah, la ilaha illa huwa wahdahu la sharika lahu almulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Katika maneno aliyosema Abu Dharr, sema Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant alayka tawakkaltu. Hadithi hii, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alayka tawakkaltu. Kisha kaendelea, ma shaa Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. A'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Allahumma inni a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri kulli dabbatin anta akhidhun binasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Mpaka mwisho hapo. Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant alayka tawakkaltu, mpaka hapo. Allahumma inni a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri kulli dabba anta akhidhun binasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Nimesema maneno haya nilipoondoka mimi, nakataa nyumba yangu haiwezi kuungua. Angalia imani ya kiasi gani, ana 100% sure. Wanaambia imeungua nyumba yako, akasema haiungui.
Katizameni, na yeye wala hayupo. Watu wakarudi wakafika, naona nyumba zimeungua, lakini moto umeiruka nyumba ya Abu Darda. Utafikiria ulikuwa unajua mwenye nyumba hii kasema nini. Usitoke tu, ulimwengu huu umejaa shari. Kuna watu wengine wakikuona wanasema atakufa lini yule, tupumzike. Sasa hawa watu hawatosheki na kitu chochote, dua ndo zinaweza zikawafunga midomo yao. Naam, mmoja katika ulama anasema lau tungejua yaliyofichikana katika nyoyo za watu tusingecheka kabisa na baadhi ya watu, tusingecheka nao, kwa sababu ndani kuna siri kubwa. Na wengine ukiona nao na kiboko wetu huyu bwana, shekhe wetu bwana, wewe ndio ulobakia wewe. Ukishaondoka sema ana maana pesa mbili huyu. Sasa mimi nampenda mtu ambaye anadhihirisha uadui kwangu, nampenda sana kwa sababu yule 100% nishajua nini anachokitaka. Nampenda sana kuliko yule mtu ambaye ahlan alhabib, sasa ana maana pesa mbili. Unaona? Na watu hao wapo, wewe unao maadui, mwingine anao, sote tunaishi hivi. Sasa bila ya kuhami kwenda katika nguzo ya Allah subhanahu wa ta'ala na kutafuta ile support ya Allah subhanahu wa ta'ala na nguvu zake, tunakwenda vibaya katika ulimwengu. Macho, hasad, chuki, shahna, baghdha. Ndio maana unasema amka, kisha amka tu, alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi an-nushur. Dua hizi hizi ambazo unazisoma asubuhi, zisome hizo hizo jioni. Sema Allahumma inni asbahtu ushhiduka wa ushhidu hamalata arshika wa malaikataka wa jamia khalqika annaka anta Allah la ilaha illa ant wa anna Muhammadan abduka wa rasuluk. Hii unaisema nini asubuhi? Hiyo hiyo ikifika jioni, Allahumma inni amsaitu ushhiduka wa ushhidu hamalata arshik wa malaikatak wa jamia khalqik annaka anta Allah la ilaha illa anta wa anna Muhammadan abduka wa rasuluk. Asubuhi unasema asbahna, jioni unasema amsaina. Zichukue hizi, ni muhimu sana kijana, ni vitu muhimu sana, adimu sana, ambavyo mtume wetu Muhammad baadhi yake amevizungumzia na tija yake. Anasema mtume katika kitu kinaitwa Sayyidul Istighfar, asema mwenye kusema Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'at a'udhu bika min sharri ma sana'at abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Anasema hii inaitwa Sayyidul Istighfar, master wa istighfar, bwana wa istighfar zote unazozijua wewe, huyu ndo bwana wa. Sema hii wakati wa usiku, ukifa unakwenda peponi, na ukisema hii wakati wa asubuhi, ukifa mchana ule unakwenda peponi. Ipi hiyo? Sayyidul Istighfar. Bali Mtume saw salam anasema Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi. Hii ni Ayatul Kursi, anayeisoma huhifadhi wale wenye kusumbuliwa na majini na marohani na mapepo wabaya. Ayatul Kursi unapoisoma unahifadhiwa na majini. Qul huwa Allahu ahad mara tatu, qul a'udhu birabbil falaq mara tatu, qul a'udhu birabbin nas mara tatu. Nasema man qara'aha thalatha marratin, mwenye kusoma hizi mara tatu, kafathu, ni kinga yake. Maneno ya Allah zitamtosha. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala hakuna kitu kitakacho. Sasa wewe unaamka tu hivi hivi unakwenda, na watu wanakutolea mimacho, wanakutizama, wanakaribia kukuangusha kwa macho yao, wanakufanyia vitimbi kila aina, wanakuroga. Mmoja kalazwa hospitali anatua drip kwa sababu umepaka rangi ya antibiotic, antifungus nyumba yako. Mambo kama haya lazima uende kwa dua. Addu'a mukhul ibada, dua ndio ubongo, ndio ile bone marrows za ibada, ni dua, ni dua.
Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qala, mwenye kusema, hina yusbih au hina yumsi, asubuhi au jioni, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir kataba Allahu lahu biha mi'ata hasanat. Ukisema mara 100 hii, Allah anakuandikia thawabu 100. Wa maha Allahu ank, na Mungu anakusamehe kwa hiyo 100 sayiat, madhambi 100. Wa kana lahu adla ashri riqab, na unakuwa kama umeacha shingo 10 huru. Wa kana lahu hirzan min ash-shaytan, na inakuwa vile vile ni kinga kwa mashetani, majini waovu. Walam yati ahadun bimithli ma ata bihi illa rajulun ata bi akthara mimma ata bihi, hakuna mtu yoyote katika ulimwengu siku hiyo atakuwa amefanya kitu kizuri kuliko hicho, isipokuwa labda mtu aje na idadi nyingi kuliko ya kwako. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume sala sallam kamuona mkewe Bibi Juwairia, na katika baadhi ya ulama wanazungumza kwa Bibi Aisha, nafikiri kuna riwaya nyingine. Bibi Juwairia yuko katika tasbihat, dhikri zake. Mtume sala sallam kamwacha pale, kaondoka, akarudi yuko pale pale bado anaendelea. Akamwambia, tokea wakati nimekuacha mpaka nimerudi bado uko hapo, hujamaliza ulichokuwa unafanya. Mtume sala salam akamwambia, wallahi nilipoondoka, qultu arba'a kalimatin thalatha marrat, nimesema maneno matatu manne mara tatu. Arba'a kalimat thalath marrat, nimesema maneno manne mara tatu. Wallahi lau wuzinat, lau yatapimwa maneno yangu manne hayo niliyoyasema na yakapimwa na ya kwako wewe kutokea nilipokuacha mpaka nimerudi nimekuona, na siku nzima, siku nzima ya kwako na maneno yangu manne tu niliyoyasema, anasema la wazanatuhunna au la wazanahunna au la wazanatuhunna, yangu ingekuwa na uzito kuliko ya kwako. Mmesema maneno manne tu mara tatu tatu, we uko hapo na lau utakuwa hapo siku nzima, ya kwangu yatakuwa mazito kuliko ya kwako. Maneno gani? Subhanallah, subhanallah adada khalqi zinata arshi midada kalimati ridha nafsi. Subhanallah adada khalqi midada kalimati ridha nafsi zinata arshi. Kasema maneno hayo tu Bwana Mtume mara tatu. Subhanallah adada khalqi zinata arshi midada kalimati ridha nafsi. Lau yatapimwa yangu na ya kwako ya siku nzima, ya kwangu la wazanatuhunna, ingekuwa na uzito mkubwa. Sasa maneno haya kweli yanasemwa. Talibul ilm kama wewe unakaa bila ya nyuradi, anasema kalimatan khafifatan ala lisan thaqilatan fil mizan habibatan ila arrahman. Maneno gani hayo? Subhanallah bihamdi subhanallah alazim. Maneno mawili ni mazito katika mizani, kimepesi katika ulimi, lakini vipi Mungu? Subhanallah bihamdi subhanallah alazim. Moja tu hilo. Anasema alikuwa mzee mmoja, hii uradi ulikuwa uradi wake huu, kila anapo subhanallah alhamdi subhanallah alazim subhanallah bihamdi subhanallah alazim subhanallah. Huyu mzee akaumwa akaugua mpaka akapoteza, manake akazimia. Akija juu anasikia anasema subhanallah bihamdi subhanallah alazim subhanallah bihamdi subhanallah alazim, kwa sababu ameishi katika hilo. Dokta anakuja kumkamata na daktari, kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizan habibatani ila rahman. Usifanye kitu kwanza nakupa zawadi, nampa hiyo subhanallah bihamdi subhanallah alazim, mpaka anakufa. Maneno haya anayakariri. Kwa hiyo haya yote ni dhikri. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam Anakuja mtu anamwambia Rasulullah, mimi nimekuwa mtu mzima, memory yangu haiwezi kudhibiti vitu vingi, nipe vitu vichache ambavyo nitavihifadhi, ambavyo nikifanya kheri, nikivitumia kheri zake zinakuwa nyingi, nifanye nini? Mtume akamwambia la yazalu lisanuka rataban bidhikrillah, usiache ulimi wako kuwa maji maji, yani chapa chapa kwa kumtaja Allah. Kila wakati mtaje Allah, dhikri. Katika hadithi nyingine al-Qudsi, Mwenyezi Mungu anasema man shaghalahu dhikri an mas'alati, kama mtu atashughulika na kunitaja akaacha kuniomba. Maana kuna watu wanamuomba Allah, ya Rabbi nipe, ya Rabbi nipe, lakini yeye hamuombi Allah, anamdhukuru. Kazi yake dhikri tu. Anasema man shaghalahu dhikri an mas'alati, atakayeacha kuniomba akashughulika na kunitaja, a'taituhu afdala mimma u'ti sailin, mimi nitampa bora kuliko yale wanaoniomba wenye kuomba. Wale wenye kuniomba basi sitowapa bora kama ninachompa yeye anayenitaja.